Yo, maisha magumu kitaa na bado nakomaa, sina tabesti labda naso yule wa mamwada, walopata kazi wamesahau ndugu na jamaa. Unatoaje mimba dada, umesahau kuna kuzaa. Usitupe msos boss, kuna watu wana njaa. Usizarau miguu sababu ya motokaa. Dhambi tunazotenda hadi shetani anashangaa. Nitamwamini nani duniani, mama shanikataa. Huwezi amini eti Nei naye ana kanisa, labda hajajenga mpaka leo, hela alimuungalisa. Vyakula tunavyokula ndo vinavyotumaliza, utakuta kijana mdogo kimoja tu amemaliza. Wagwan.
Kwanza hapa mjini kuna nani kama mimi? I'm the female rap, alafu ni bonge la pini. Mtalo ishi ni ubishi na wauni, haina haja rap battle, kilichobaki ni supportini. Saluti kwa wanangu wanoniunga mkono, Girl Street napambana, sendikezi ngono wanachana, alafu nachagua mwenyewe mshono, kila time ni kurap paka ninanuka mdomo. Kweli kwetu kuna shida, ila sijawahi kuiba. Life unaloishi hautaweza hata kuiga. Shi mlo mmoja na kuna mama sijashiba, unaambiwa ukabebe zege, njaa yako itapata tiba.
Tiba.
Sitakagi mikosi, ndo maana nina force, kwani hadi Slay Queen huwa nakanda msosi. Kaloge Sumbawanga kwenye game mimi sitoki, nimepinda takinyosha sinyooki.
Ah, wote.
Yeah man.
Wagwan.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na ndugu zetu ambao tulikuwa tukiwaona sana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanarushiana maneno mengi sana kwa kutumia nyimbo. Niko na Mgogo Classic lakini pia niko na REYFAA One. Hawa watu bwana tumezoea kuwaona kwenye mtandao wa TikTok lakini pia Instagram wakiwa kwanza tuliwaona wakiwa kwenye mahusiano, lakini baadaye tukaona kama kuna mtafaruku kati yao umetokea. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje hapa, mbona hii kapo kama ilikuwa inaenda vizuri vile. Sasa baadaye tena wanakuja na swala jingine, wanatuambia kwamba wao ni ndugu, ni kaka na dada. Ilikuwaje? Kipi ambacho kilitokea mpaka vyote hivyo wakavifanya? Sababu kubwa ni nini? Niko nao, tutazungumza nao na pia tutafahamu mengi sana kutokea kwao. Gogo, mambo vipi?
Poa poa kama kawa.
How are you good?
I'm good.
Raymo vipi?
Poa vipi?
Safi mzima.
Mzima.
For the first time nimekutana na wewe na nataka nizungumze hiki. Kuna comment moja niliona kwenye page yako. Watu wakawa wanasema huyu dada ni mzuri lakini anavaa sana nguo za kiume, anapenda sana, sio kwa nini. Inakuwaje hii wewe unajipendelea sana kuvaa nguo za kiume?
Kwa sababu nguo za kiume huwaga zina stili kwangu mimi yani. Naona nguo za kiume ndo the best, zina stili. Siwezi yani ninaweza nikavaa nguo za kike lakini it's not my favorite.
Kwa zile pale ndio favorite yako. Bwana, zile comment zenu leo nimeamua kuzifikisha. Mgogo bwana, wewe ni wa kitambo unajua eh? Alafu aka kabinti kamekuja juzi juzi tu. Alafu wewe unaijua industry vizuri. Unaionaje kwanza industry ya muziki?
Game gumu lakini sio gumu sana kutokana na kila mtu na mbinu zake na akili yake, lakini kikubwa ni kwamba tunaendelea kufanya, tunaendelea kutafuta njia za kufika tunapohitaji. Kwa hiyo sioni ugumu wake sana kwa sababu na future nalo. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Mimi nataka sasa tuanzie kwenye zile mbilinge mbilinge mikakati mliokuwa mnaifanya. Mwanzoni kwenye mahusiano. Yale mahusiano yalikuwa yanaleta nini? Au sababu ya kusema nyinyi mko kwenye mahusiano ilikuwa ni nini?
Kwanza kabisa sisi hatukuanza kuwa na mahusiano wala tulianza kuwa marafiki.
Okay.
Amini nilimuona mdogo wangu Instagram. Nilikuwa napita pita tu, pia alikuwa ni kama fans, tuseme alikuwa ni mtu ambaye ana like sana video zangu. So baada ya kuingia kuona mtu, unajua mtu akiwa ana like video kwa wingi unakuwa unaona pale zile like zimepangana. So kila siku nikasema ngoja niguse account yake. Baada ya kugusa account yake nikakuta posti zake naye zingine akiwa anachana, nikashangaa, afu nikimwangalia ni binti mdogo, kipindi hicho bado ni mdogo mdogo, umeona? Nikasema huyu mbona ninaweza tukamiti alafu tukafanya kitu tukatengeneza generation yetu ya kitofauti, umeona?
Okay.
So mimi nikamDM yeye, mimi ndo nikamDM, kipindi hicho account yake hata sio kubwa.
Okay.
NikamDM nikamwambia sister sorry, je, unaweza ukafika sehemu fulani tuongee? Akafika, tukajadiliana, tukaanza kufanya clip. Kipindi hicho mimi pia sio kwamba nimejipata, sijajipata. Ila na mimi ndo nilikuwa nimeanza mifumo ya kufanya clip. Kwa hiyo baada ya kufika pale tukaanza kufanya clip, Mungu akatubless, watu wakawa wameipenda kapo yetu. So ikatokea kama tukaanza, kila mimi navutiwa na yeye na yeye anavutiwa na mimi.
Okay.
Lakini tukataka kuingia kwenye mahusiano, tukaingia mahusiano bubu ambayo hamna chochote ambacho tumekifanya.
Okay.
Unajua? So tulivyoingia kwenye yale mahusiano tukaogopa kitu kimoja, kwa sababu kabla hatujafanya chochote kuna wakati nafika tu labda tuko studio na rekodi na nini, akija mwanamke mwingine labda fans au shabiki nini, unakuta Lei anaumia, anakosa mood. Kwa hiyo maana kazi inakuwa sasa hatuwezi tukafanya kazi vizuri. Au mimi akija mtu fancy amependa sio nani, amempa haya, amemhug, nakuwa najisikia vibaya, nakosa mood hata kushoot. So nikaona hii inaweza ikatuletea shida, tukakaa chini tukajadiliana, tukaona hii hapana, hii sio nzuri. Ili tufike inabidi tuwe kaka na dada, tuwe ndugu.
Sawa, kabla hatujafika kwenye kaka na dada, Ray, kiupande wako haya mahusiano bubu ambao uliingia, kwanza natamani kwanza nijue umri wako, alafu pia tuende kwenye haya mahusiano bubu ambao umeingia. Unaingiaje mahusiano bubu na mtu ambaye unampenda? Yani unajua kabisa kwamba unampenda, ya mahusiano bubu yanakuaje kwaje hapa?
Yaani vile tu kuna vitu vingine waga unavikaushia, ndo mahusiano bubu, yani unampenda lakini kama umpendi fulani hivi hivyo tu.
Na una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 20.
Okay. The time ambao unaingia kwenye mahusiano bubu na Mgogo ilikuwa una miaka mingapi?
18.
Okay, sawa sawa. Kwa ina maana si haukuwa mtoto, ulikuwa tayari ushakuwa. Okay, Mgogo tuendelee sasa. Baada ya kuona wivu. Huu wivu ulikuwa unatokana na kazi zenu, ina maana yeye alikuwa hafahamu changamoto ya kazi ndio inapelekea hicho kitu kutokea?
Alikuwa anafahamu na mimi pia nilikuwa nafahamu, lakini unajua hivyo wivu so hautengenezwi. Unajua ile ni automatically, yani inatokea tu, unamuonea mtu wivu kutokana na nini? Tayari ushamweka katika kipengele cha moyo, yani katika memory ushamweka kwenye space, umeona?
Okay.
Kwa sasa mwisho wa siku nikaona hili linaweza likatupoteza kwa sababu hatujafika popote, umeona? So na yeye pia wote tulikubali. Uzuri sisi mawazo yetu ni mamoja, hatupingani. Umeona? Au yeye bwana hivi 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 baridi baridi. Kwa hiyo ukiwa na mtu wako fresh, nikiwa na mtu wangu fresh.
Fresh.
Na ili sasa tuscore, ina maana tafuta mtu nitafute mtu.
Okay.
Umeona?
Sawa sawa.
Ya ndio kitu ambacho tulikifanya.
Okay. Sawa sawa. Tuje kwa Ray. Ray, Mgogo alikuwa mtu aina gani kwako kipindi ambacho mko kwenye mahusiano bubu? Ama ndo mnaanza kuingia huko?
Sometimes muongo, sometimes mkweli. Yani ndo
Ndugu yangu subiri kwanza, ndugu yangu mbona unakanyagiwa sana? Sielewi ndugu yangu umevuruga.
yani kuna mambo mengine huwaga alikuwa ananiweka wazi, kuna mambo mengine alikuwa aniweki wazi.
Okay, ni mambo gani ambayo alikuwa anakuweka wazi sana afu na vipi alikuwa anavificha kwako?
Nianze kwa kumficha. Kwa kumficha alikuwa kuna wasichana, yani kuna wasichana walikuwa wanakuja pale studio, afu ananiambia huyu ni fansi wake.
Na kumbe ni muongo.
Kumbe ni uongo. Unajua mtu ametoka naye mbali.
Kwa kumbe alikuwa na mahusiano na watu wengine alafu na wewe ukaingia.
Na mtu mwingine mmoja
Ah, ni mwingine, ni mmoja na maana. Alafu na wewe ukaja ukaingia.
alikuwa kuniambia sasa, yani mahusiano bubu, yani tulitaka kama tulichungulia afu tukatoka. Tulichungulia.
Bwana, hii kapo inanichekesha sana hii kapo. Hivi ilikuwaje unaingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, hayo bubu ambayo unazungumzia, ikiwa tayari una mtu ambaye umetoka naye mbali? Mtu wako alikuwa anaangalia nini upande wako? Ikiwa tayari anaona mbona kama kuna kapo nyingine hapa alafu mimi nipo. Huyo ambaye hatumjui sasa.
Mimi ujue mimi huwa siwezi kukataa. Yani hasa kwamba kwa mfano mimi mwanamke akinitongoza, mimi siwezi kukataa.
Hapo unatongozwa.
Yaani mwanamke akiniambia ananipenda, hasa wewe kwa mfano ndo wewe ndo mimi. Alafu mwanamke anakuambia anakupenda, utamwambia hapana?
Mimi siwezi kukataa.
Huwezi, kana mimi siwezi kukataa. Sasa huyu alikuta mimi tayari nilikuwa kuna watu fulani wapo. Kwa sababu kuna kitu kimoja alikuwa ananikera.
Okay.
Kuna manzi yangu ambaye alimkuta mimi na date naye.
Okay.
Kwa alipofika mimi nikamfungia, nikamwambia huyu mimi date naye ni fancy, anapenda kuja kila siku hapa studio. Sasa huyu ikafika tu kwa sababu pale studio tunakula nini, kwa hiyo mdogo wetu anakipika nini kwenye kunawisha pale. Ananawisha wote, yule manzi anamluka. Umeona? Mimi kile kitu kikaa kinaniuma.
Bwana leo hapa wanatoleana mapovu. Kiukweli kabisa hapa leo mapovu yanatoka eh.
Umeona? Anamluka. Sasa kingine yule manzi ana jina lake zuri kabisa. Umeona? Jina lake zuri. Lakini yeye akaa anamuita defender. Kwa nini?
Kwa nini alikuwa anamuita?
Kwa sababu yule manzi wangu alikopo ana makubwa afu kidogo ana mwili. Sasa huyu akaa sema hii defender imekuja, afu akifika manzi yangu hata kama tulikuwa tuna rekodi anaanza kusema mara kichwa kinaniuma mara nini, mimi nimepigiwa simu, anaondoka. Kwa hiyo mimi nikaanza kustukia, nikaona huo ni nini? Wivu. Na yule manzi naye akaanza kumsoma taratibu. Na nilimwambia huyu ni mdogo wangu.
Okay.
Umeona, naye akaanza kuniambia huyu mdogo wako mbona sielewi. Sasa kuna siku huyu alijichanganya. Yule manzi alikuwa na simu. Huyu simu yangu mimi anaweza akaichukua muda wote, na sisi tuna mazoea ambayo kwamba tukikutana tuna hug nini, ananikumbatia nini blaza, lakini umeona hayo mahusiano bubu ambayo lakini tulikuwa tunaitana blaza and sister ili watu wasistukie.
Okay.
Sasa siku hiyo yule manzi kaja yuko nje pale na simu. Umeona? So huyu REYFAA akaja akajisahau kwamba yule manzi ni manzi yangu.
Kaja kanikumbatia. Yaani moja kwa moja alipofika pale, wow na nini, afu simu sana yule manzi akaichukua ile simu akamwambia nigeni nikashutie. Alibadilikiwa huyu dakika sifuri kwa sababu yule kidogo anamwili, akamwambia wewe sitaki mazoea.
Ana mwili. Defender alikataka kumbeba apeleke polisi.
Sasa nilipoona ile hali inatokea nikasema hapa, na yeye akasusa wiki nzima hakuja tena studio.
Okay.
Umeona? Nikaona hii hali inapoelekea inabidi sasa hawa kwanza wote niwafanye nini?
Watu okay, sawa sawa.
Niwaache. Kwa ndo mwisho wa siku tukakubaliana na nini na nini. Ilikuwa ni ngumu kuzoea kwa sababu alikubali mwenyewe kwamba fresh brother and sister. Na sio kwamba niseme tu kipindi hicho, kusema ukweli sisi ni kaka na dada. Kwa sasa hivi ndo kabisa tumekuwa ndugu baada kama mwaka mmoja, lakini huo mwaka mmoja wa nyuma ilikuwa tumekubaliana, lakini kuna wakati hivi kabisa unaona kabisa mimi mwenyewe naona kabisa kweli nimeruhusu, lakini kuna muda nikiona ka post sijui huko kwenye bata amekaa na mtu anakula, nampigia simu, sister ulikuwa pale na nani? Unajua?
Wivu bado upo.
Yaani kama unakuwepo hivi lakini kama hamna.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ray, tuje kwako. Baada ya yote kutokea, zile battle ambazo zilikuwa zinafanyika sana kwenye TikTok, Instagram tunaziona, unamuimba anakuimba, unamchana anakuchana. Kuna vitu vingi ulikuwa unavizungumzia, ulikuwa unazungumzia mahusiano yake, siwezi kudate na wewe, si una hivi una hivi una hivi. Vitu vingi ulikuwa unaviweka wazi. Vile ambavyo ulikuwa unavizungumza mule ndani, ilikuwa ni kutoka moyoni ama ni hasira ulikuwa unazimalizia? Hapo tuanzie.
Hapana, hasira tu. Kwa sababu hata yeye mwenyewe kuna verse zake yani kuna mambo ambayo alikuwa anaongelea kabisa mpaka watu wengine wanafuata demo ya mbele REYFAA, kumbe upo hivi na hivi na hivi na hivi. Na sasa hata yeye mwenyewe amekutana na changamoto hiyo kwamba kuna watu wanamuuliza Mgogo mbona ipo hivi na hivi, lakini zile zote ni hasira, hakuna kitu kama hiko.
Okay. Kwenye ile kuchanana haukuwa unahisi labda kuna kitu unapunguza, labda unaweza ukapunguza fans kutokana na kitu ambacho umekifanya, kitu ambacho kimefanyika mwanzo kiliwakutanisha nyinyi na ndo fans wakazidi kuongezeka kwa?
Sijakuelewa hapo.
Yani kitu ambacho mlikuwa mnakifanya, zile bifu sio na nini na nini, au kuhisi labda unaweza kupunguza fans kutokana na mmekutana pamoja ndio mkaongezeka fans, yani fans wakazidi kuwa wengi upande wako?
Hapana, yani obviously yani mashabiki zetu waga ni naweza kusema ni wanafiki pia, kwa sababu wanapenda sana beef. Yani katika view, katika followers milioni 1 hapo kuna yani 900,000 hivi, yani asilimia 100 kabisa. Wengi wanapenda beef, lakini kwenye comment unakuta wana comment bwana, acheni ushamba, msigombane sijui nini. Mkija kupatana wanaanza kusema mimi nilikuwa na enjoy sana michano yenu mlivyokuwa mnachanana yani. Yaani ulikuwa unamchana hadi la rudi aneni basi, unajua vile. Hivyo.
Okay. Sawa, kiupande wako, nimeona maneno mengi sana umezungumza juu ya REYFAA. Alafu nikafikia hatua nikajiuliza, huyu si mwanaume huyu? Wanaume wanasemaga wana kile kidude cha hapa eh? Si ndio mashabiki zangu huko? Wanasemaga wana kile kidude cha hapa. Wakiwa nacho kile wanaficha sana siri. Inakuwaje huyu kijana au ana cha hapa? Mbona kaongea vingi humu ndani? Eh? Ilikuwaje kwaje mle ndani?
Na kweli watu wengi mara wengine wananiambia mishoga mara nini mara nini na chambana, lakini hawajui.
Wanaume uliongea vingi. Umeona eh?
Laiti kama wangekuwa wanajua, kwa sababu ujue ile yeye mwenyewe ndo waga sometimes anaanzaga zile chokochoko. Kwa sababu kama mimi nilimposti, kama ulikuwa na clip niliposti niko na manzi, alafu yule manzi sasa yeye mweupe, lakini yule manzi kamzidi weupe, kamzidi uzuri kwa kila kitu yani.
Okay. Uliposti ukiwa na mwanamke, yes.
In short kwamba tokea nizaliwe sijai kukutana na mwanamke mzuri kama yule. Ushanielewa? Sasa baada ya kuposti huyu akaja kucomment, ka comment upuuzi. Hapo alipoona haitoshi akajishuti clip. Yeye yuko chuo Arusha, mimi niko Dar. Akajishuti clip ananidis. Umeona? Oh, sijui na nini demu wake mwenyewe si ana UTI, si mara nini. Mimi nikashangaa inakuaje tena? Hapo sasa mashabiki wakawa wananiita kule, Mgogo njoo huku, angalia mwenzio huko anakukanyagia na nini. Mimi nikaona ngoja nimjibu, nikamwambia so kesi kwa sababu wewe tomboy ndio maana nimetafuta.
Okay. Ndio ilipoanzia sasa.
Hapo sasa ndio ilipoanza balaa la ukweli.
Okay.
Unajua ilikuwa tuna beef kweli kabisa, ilikuja yani ilikuwa beef kweli la mara ya kwanza.
Okay.
Tukaja tukaenda akatupatanisha bro wetu mmoja anaitwa Kilimo Halisi yupo Moshi kule.
Okay. Na mlikuwa hamzungumzi kabisa kwamba wewe unamdisi anakudisi.
Tulikuwa hatuongei. Yaani tulikuwa hatuzungumzi.
Okay.
Umeelewa? Kuna clip moja kama leo nilimfuata tukaenda tukapigana.
Yes.
Ile ambayo tulipigana ile ni kweli, ni beef kweli. Yaani pale tulikuwa kila mtu kama hindi.
Kama hii.
Lakini mimi na yeye hatujawahi kufanya chochote.
Sasa inakuwaje na mind? Au kwamba ndugu yetu, subiri kwanza, msogee hivi tumtete kidogo. Ndugu yetu alipenda sana.
Mimi napendwa. Kwani kuhusu kupendwa, yeye mwenyewe anajua mimi napendwa na mimi kukataa siwezi. Mimi narudia tena, mimi kukataa siwezi. Mimi hata sasa hivi hapa nikitoka hapa labda kwenye hii interview najua kuna watu watanitumia message DM. Mimi kukataa siwezi. Mimi nakubali. Umeona? Kwa sababu mimi wanawake zangu wote nawaambia kabisa, wewe kubali foleni. Kaa kwenye mstari, playlist.
Kwenye listi akae kwenye mstari.
Of course. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa haelewi kwamba mimi na formula hiyo. Juzi kati ndo baada ya kuja kuelewa kumbe huyu brother ana formula ya foleni. Hapana, huu mimi mzigo siwezi kwa sababu hasa piga hesabu hatujafanya chochote.
Siwezi.
Tumeshatukanana, tumeshavua na nguo za mtandaoni kabisa, yani kwamba tumepigana. Sasa assume kwamba ndo tungekuwa kwenye mahusiano, kwamba kwenye unyama.
Kwenye mahusiano kabisa yale deep.
Hasa hapo hajafa mtu mpaka sasa hivi.
Tungezika mmoja. Kwa lile ambalo nimeliona tungezika mmoja ndugu yangu. Lakini kama mwanamke unampenda huwezi kumvua nguo kijana.
Sasa kwa sababu ujue angekuwa mtandaoni hayafiki, mimi ningekausha. Sasa ubaya nikikausha, watu wanaanza kusema oh, unashindwa na demu, demu anakushinda kuchana, sijui mara oh mwanamke anakuzidije, sijui nini mahesabu, kakuchana vizuri. Sasa nikasema nikinyamaza anaonekana kafanya nini? Kanizidi, acha nimjibu.
Okay.
Kwa vile vitu vyote huyu umeona aliniita mishoga. Kuna clip aliniita mishoga.
Nimeona, nakumbuka.
Watu mpaka sasa hivi wanaamini Mgogo ni nani?
Ni chakula cha watu.
Ni chakula cha watu. Na ukiangalia sisi wasanii vile tunavyovaa, mara umevaa heleni nini, umekula cheni na nini na nini, umekula kamodo, ukipita unaweza kushangaa mtu akakupiga. Unajua mili ni uma. Sasa mimi nikana
Mgogo subiri kwanza, ina maana ushai kupita huko kafanywa hivyo?
hapana, hiyo ni hapana.
Ah, hapo sawa. Okay.
Kwa hata Diamond naye utakoniambia anafanya hapana.
Ah, hamna, mimi nimekuuliza wewe ndugu yangu, ehe.
Umeona? Kwa sasa na mimi nikaona alivyogonga ile engo, na mimi nikaona ngoja na mimi nigonge engo zangu mimi mwenyewe. Umeona kwamba hajui kufua nguo za ndani, tomboy, ananuka mdomo, apigi mswaki, kwa hapa anyoi, si unajua, lakini yote kwenye mistari.
Kwa
Umeona? Kwa hiyo tukawa tunaumizana, lakini mwisho wa siku watu wanalalamika, afu sisi ni watu wazima. Kuna watu mtu ana enjoy michano tunavyoimbia life kama vile ilivyokuwa anajiita msemaji wa jamii na nini na nini. Nikaona kabisa kuna kitu kinapungua, wanaongezeka mashabiki wajinga wengi kuliko mashabiki wenye heshima zao wengi. Kwa hiyo unakuta kuna lika fulani unaona, kwa sababu pale unaletewa analyst kabisa, na kama ni Instagram kama ni TikTok unaletewa analyst yako kwamba hapa kwa sasa hivi anafuatiliwa na watu hawa sana kuliko hawa. Kwa hiyo kuna watu tukawa tunawapoteza. Kuna watu mtu alikuwa ukimpigia simu moja, "Wewe brother vipi? Fresh, nataka niende studio hapa bro, nisaidie 10,000," na kutumia laki, 200,000. Sina nauli, unajua. Lakini ikafika tu unakuta mtu akishaona hivi anakublock kwa sababu anajua huyu jamaa nikizingwana naye ananichana. Unajua? Huyu mwenyewe watu wakajua huyu kizingwana naye anafanya nini? Ananichana. Na kweli kuna kipindi fulani nilikuwa na hiyo tabia.
Atazungumzia kwenye mtandao.
Nilikuwa mtu yani, unakumbuka kuna ile ya Kisula Mbeya ile nikamchana. Yaani mtu akinidisi mimi ukiniongelea kwa mdomo mimi nakujibu kwa mistari.
Okay.
Umeona? Sio nani nani nikamchana. Sio nani nani nimemchana. Kwa hiyo yale ilikuwa ni maisha. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ikawa kama kituo cha polisi, mtu anakuogopa. Unaona? Hapana.
Hapa hamna kitu hapa.
Hapana, kwepa.
Hapa hata nikitoa msaada hapa paeleweki.
Kwa hiyo tukakaa chini na mdogo wangu tukadiscuss kusema hapa bidi tubadilishe mfumo, tukue, tuwe watu wazima na tufanye kazi, kwa sababu hizi clip watu itafika hatua watachoka.
Okay.
Umeona? Watu wanahitaji kuona ngoma, watu wanahitaji kumuona REYFAA yupo kama Cardi B, kama kina Nicki Minaj, kafika mbali. Umeshaelewa? Kwa sababu mimi level ambazo namuona REYFAA ni level zingine tofauti na wanawake ambao nawaona hapa Bongo. Leo hii REYFAA mara ya kwanza kabisa kuna watu walikuwa wanawashabikia ni kiaswasu, kuna Tana, kuna sio kina Rosalio, kina nani, kina nani, REYFAA na hata followers. Nikamwambia wewe una uwezo mkubwa kuliko Tana, wewe una uwezo mkubwa wa kufanya yani kupindua kiasi kwamba wao wakaja wakakukopi wewe. Alikuwa aamini hajiamini, lakini ikafika hatua kweli ukiangalia followers sijui nini, kuna wanawake wengi kawapiga chini na hajaachia nyimbo.
Ngoma yoyote.
Umeona? Kwa hiyo ni attention na akili. Kwa baada ya kutulia sasa, yeye mwenyewe sasa hivi anaona manufaa yake. Na ananipita followers soon kwa sababu mimi nina laki na 6,000 Instagram, yeye ana 97,000 mpaka sasa hivi. Unajua kuna muda mwenyewe naogopa, naona na kipindi hicho mara ya kwanza kidogo ndo nilikuwa namchangia changia kwenye kuandika labda nini na mbinu mbinu, lakini sasa hivi nafika hatua ni akiwa mbali akifanya clip hivi, mimi mwenyewe nikiona naogopa, naona hapa inabidi nikaze, kwa sababu nisipokaza tu inaonekana kanizidi nini maarifa.
Okay.
Unajua sasa mimi nikikaza na yeye akiona nimepost, yeye ndoto zake anataka ampige mgogo chini, na mimi ninachostaki nipigwe chini, nataka niendelee kubaki kuwa kama blow, kwa sababu yani nikiona anakaribia kunipiga chini pap, napindua, inatoka kwenye kaka na dada naenda kwa sababu naogopa
Blow. Unarudi kwenye mahusiano. Kuangushwa.
kuangushwa. Kwa hiyo nikija huku nampindua kidogo, bwana mimi REYFAA naomba turudiane kidogo hivi na nini na nini.
Tulie kidogo. Basi tulie kidogo sasa hivi.
Kwa sababu kisharudiana na yeye naanza kumpunguza makali, afu mimi naendelea Tunatafutana, tuna vita kweli ya kazi, vita ya kazi ukiangalia kwa siku huyu anaposti, mimi naposti, anaposti, mimi naposti.
Ili baby.
Yes, kwa sababu gani? Huu ni mfumo wetu tofauti. Kuna watu wengi wanafanya hip hop na nini, lakini hawafanyi kama sisi tunavyofanya. Hii ni mbinu ambayo mimi mwenyewe tu Mwenyezi Mungu alinibariki nikaja nikajistukia tu naifanya, nachana mitandaoni na nini, watu wamependa kwa sababu nilikuwa namkubali Tupac. Na Tupac alianzaga hivyo. Tupac hakuanza tu kwenda studio, alianza magenge street, ana flow, ana flow, ana flow. Mwisho wa siku akawa anajishuti, wakina Big, wakina nani, wakina nani, watu wamemuona na nini, njoo studio, kwenda studio. Watu wamemwamini, wamempa mic, kafanya jambo.
Okay. Sawa sawa. Kwa kupitia vile ambavyo mmevifanya, ni kipi ambacho umekipoteza yani alafu unakijutia? Zile diss track ambazo mlikuwa mnazitoa kati yako wewe na REYFAA, kipi ambacho umekipoteza kwenye maisha yako na unajutia, ningejua kile kitu nisingekifanya kwa sababu hichi kitu nimekipoteza sasa hivi na sidhani kama naweza nikapata nafasi ya kukirudisha tena kwenye level yake?
Kuna watu wengi ambao walikuwa wanaamini kwamba tuna akili za utu uzima na nini na nini, walitushusha bla, ndio mtu akaona kumbe wana utoto. Yani baada ya kuimbia maisha, kuimbia street na nini, leo wanaimbia sijui wanaruka kwa hapa, wanafanya nini, wakati tunahitaji tumetega sikio kuwasikiliza wanaongea kitu gani, unajua. That's why wale watu ndio sasa hivi tumeanza kuwarudisha, na kama tukitoka hapa ina maana sidhani kama wataona clip tena.
Okay.
Wataanza kuona kazi, video, audio kali. Watatuona kwenye media kwa sababu sisi tupo kwenye social network sana. Lakini sasa hivi tayari tupo kwenye mipango, hatuna management, lakini tunahitaji pia support. Ndio maana tumewaomba kwa ajili ya kuongea vitu fulani, nadhani tutaviongea hapo mbele. Yeah, that's why.
Okay. Sawa sawa. Baada ya zile diss track mmekuja na swala la kuitana kaka na dada. Kaka na dada, yani mmetoka kwenye mahusiano alafu mmekuja kwenye ukaka na dada. Hivi unahisi unaweza ukadumu kwenye level ya kaka na dada ikiwa ni mtu ambaye tayari umeshaingia naye kwenye mahusiano ukatamani kwenda naye mbali zaidi?
Hapa nyewe tushadumu.
Una uhakika?
Sure, sasa ni zaidi ya mwaka mmoja since nimemaliza form 4 mwaka gani 2021 mgogo. 2021, 2021, 23 ndio? 21. Mpaka sasa hivi 2022 tumevuka 23 hii hapa. Tunadumu kaka na dada.
Una uhakika mgogo akioa upindui?
Sasa mi demu wake mi rafiki yangu. Sure.
Afisa demu wangu sema mke wake mimi wifi yangu.
Reji.
Unajua mimi ndio maana kuna muda huwa namwambia kwamba yeye ana mambo ya ajabu ajabu. Unajua that's why nimdiss kuhusu habari za tomboy.
Okay.
Unajua kwa nini? Wewe unamuhitaji mimi mke wangu demu wangu wakati wewe ni dada yangu, wewe abidi muite wifi. Ushanielewa, si ndio?
Kabisa. Hata mimi namuita wifi.
Kwamba mke wa brother ni wifi yangu. Sasa nasema demu wake ni mshikaji wangu.
Na mimi namuita wifi. Mke wa blaza mimi ni wifi yangu. Na wewe unatakiwa uite wifi.
Sijakataa kumuita wifi lakini hapo anaposema mke wake hajamuoa.
Sawa. Bondi yenu watu wengi sana wanaikubali. Actually, wanategemea kupata vingi sana kutoka kwenu. Na nakumbuka mmezungumzia swala kuna kwenye vile ambavyo mlikuwa mnavifanya kuna vitu behind vilikuwa vinawapelekea mpaka mfanye vile. Natamani leo nivijue sasa hapa. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinapelekea mpaka mkafanya yote yale ambayo mlikuwa mnafanya kwenye mitandao hapa?
Unajua sisi hapa ni kwanza, cha kwanza sisi ni watoto wa kimaskini. Sisi sio wakishua.
Okay.
Huyu hapa REYFAA kipindi mimi na MDM, huyu alikuwa anafanya kazi za ndani big tatu. Sawa.
Okay.
Mimi fundi ujenzi, nasaidia fundi, nabeba matofali. Unajua? Ndio kipindi hicho mimi namcheki, tunakutana. Hata yeye tulivyokutana, yeye mwenyewe hakuamini kwamba mimi naweza kumsaidia yeye kufika sehemu fulani kutokana na yeye mwenyewe life alionikuta nalo. Unaelewa? Mimi mwenyewe nilikuwa nasema nitaweza kweli, lakini nikaomba Mwenyezi Mungu nibariki hichi ninachokiwaza, kwa sababu tusingekutana bila wewe. Unajua, mpaka tumekutana na huyu sister kuna sababu. So sisi ni watoto wa kimaskini sana. So na kuna wasanii wengi wanafanya. Ili watu wajue tuna talenti gani, ilibidi tutafute mbinu ya kuonyesha kwamba sisi tunaweza kuchana. Umeelewa? Kama hapa nilikuwa nasema kwamba nimewapoteza watu fulani ambao walikuwa wanatuona labda sisi tunafanya upuuzi kwa muda huu, lakini niwaombe radhi kwa sababu tumefanya vile ili kwa sababu umeona watu wengi wapo wengi wanapenda ile bifu. Ina maana michano clip zinakuwa zinaenda. Kwa hiyo kuenda kule kuna watu wanaona kumbe huyu jamaa anaweza kupanga vina. Huyu jamaa anaweza kuflow kwenye trap kumbe. Huyu jamaa anaweza kuflow kwenye beat ya style. Huyu dada kumbe anaweza kuchana, anaweza kufanya hivi, anaweza kufanya hivi. Sasa tayari tushaamini, wameamini kwamba tuna kitu, tuna talent. Nao tunahitaji kufanya kazi. Tunahitaji kufanya kazi vipi? Na maana sasa tunahitaji support. Na maana tumeamua kuongea ukweli kwa sababu mimi kweli tukishana yote ni kwamba tunakaribia mwaka sasa. Tunavyochukulia ni brother and sister, shida yake, shida yangu.
Mpenzi wangu mimi ni wifi yake, mpenzi wake yeye, mimi ni shemeji yangu.
Shemeji yako.
Unanielewa? Mama yake ni mama yangu, kwetu kwao, kwao kwetu, kama unavyoweza kumuona leo hapa, yupo hapa nyumbani, hapa ni nyumbani ambapo ni kwao. Yaani imefika hatua tumekuwa zaidi ya ndugu, na upendo ambao nilikuwa nao kwake ikafika hatua mpaka nimemchora na nini?
Na tattoo.
Na tattoo.
Na nilikuwa nataka niulize hilo. La nashukuru kwa kuliwahi. Na hii tattoo upande wako. Ray yeye hajachora tattoo. Okay, yeye bado ni mtoto naweza nikasema. Upande wako umemchora tattoo ukiwa haujawahi kufikiria kama anaweza akawa mtu wako ama mtu ambaye unaweza kuwa naye kwenye mahusiano. How come kwa mwanamke wako naweza nikasema, lakini pia familia ina accept vipi kijana wao kuchora tattoo ya mwanamke ambaye hayuko ndani ya familia?
Kwanza kwa watu ambao nipo nao kwenye mahusiano, mimi nishakwambia mimi mwanamke yote akinitongoza nakubali. Kwa hiyo kama nimemchora wewe ukaja ukamind eti why fulani kamchora fulani, kwa kweli kuna watu wameniacha karibu, kuna wanawake wameniacha kama 4 5 hivi kwa sababu ya tattoo ya REYFAA.
Kwa sababu ya tattoo ya REYFAA.
Hii siongopi, ni serious, unajua.
Okay.
Lakini mimi moyo wangu, kwa sababu wao hawajui mimi nimetoka naye wapi. REYFAA mimi nimeteseka naye, tumeshinda njaa, mama yake kashanitukana sana kipindi hicho. Unanielewa? Huyu hapa ikafika hatua mama yake anajua naenda kufanya hizo kazi za ndani, kumbe mimi nimetafuta 5,000 nimempa mtaji wa kuuza visheti. Tunatafuta maduka anaweka kwenye vile vidude fulani vidogo, vile visheti vile vyakula vitamu vitamu. Tunaenda kuomba maduka tuweke vile visheti. Kwa hiyo ule mtaji uko unakuwa 15,000 elfu ngapi? Tunaishi, ushanielewa? Haendi kufanya kazi za ndani. Alafu ule mshahara ambao mama yake anategemea apewe, ina maana mimi inabidi nitafute ni mwisho wa mwezi nimpe kwamba ndo amepewa kule nini mshahara, kwa sababu mama yake alikuwa hataki huyu, alikuwa hajaamini kwamba ana kitu, kwa hiyo alikuwa hajamruhusu kufanya. Kwa sasa mimi nikaa na force kwamba muda tunatafuta hela ili kumridhisha kwamba huyu anafanya kazi, alafu kumbe anakuja studio, anakuja wapi, tuna shoot clip, tunafanya nini, kwa sababu ni mawazo. Kwa hiyo kuteseka kote kule na nini, uliona kama ile ambayo nilimpeleka Wasafi, tulienda wote, ukiachana na hapo tumehangaika sana.
Yes.
Umeona, na bado tunaendelea kuaso. Kwa hiyo yani ule uchungu na miaka ni muda mrefu, tuna miaka 3 sasa, tukiwa na miaka 17. Umeona? Ila yani ni mtu ambaye ni sijawahi kumpambania mtu kama ambavyo nimejisacrifice kwake. Unajua hata ile bifu watu wengi mimi wamenishusha hadhi tofauti na walivyokuwa wananichukulia ule mgogo wa msemaji wa jamii. Unajua kuna watu wakaona da huyu jamaa sasa hivi kaishiwa, lakini sio kwamba nimeishiwa. Maisha ni kusaidiana, na unapoamua kumsaidia mtu usifikiri, yani usiwaze kwamba sijui kuna nini kuna nini kuna nini kuna nini, unajua. Kwa mimi huyu mpaka nimemchora tattoo, yani yupo moyoni mwangu. Na tattoo nimemchora, najua wanawake waga sometimes inaweza ikatokea hivi akabadilika, labda akafanikiwa akapotea, lakini mimi nimeweka kama kumbukumbu kwangu kwa sababu sijawahi kupambana na mtu kwa muda mrefu kama yeye, na tumepitia misukosuko mingi. Mimi zile zote unaona hadi nakamatwa, napelekwa polisi, nafanyaje nafanyaje, dogo anakuja kunitoa polisi na udogo wake huu.
Okay.
Unajua ile nienda nikanyolewa kipara. Hivyo hivyo hajui anaanzia wapi, ndo mara yake ya kwanza anafika polisi. Si ndio? Na hajamwambia mtu yoyote, sijui hela ametoa wapi. Unajua? Anakuja ananitoa, yani tunaishi hivyo. Naumwa ananisaidia, tunamsaidia. Kwa hiyo that's why mimi nimemweka moyoni. Na hii ni kama kumbukumbu kwangu ambayo hili jina huenda pia nikaja kumpa mwanangu mwingine hakika.
REYFAA.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nataka nikuulize hili. Kuna baadhi ya wazazi huwa wagumu sana kuamini kwenye vitu ambavyo watoto zao wanafanya. Kiupande wako mpaka kupata nafasi ya kuonekana, kumchukua Ray, kumweka kwenye level fulani, kumtengeneza mpaka hivi sasa REYFAA anafahamika. Ilikuchukua muda gani kumwaminisha mama yake mzazi? Na ukumbuke ni wa kike huyu. Mbona umeguna? Mguna umekuwa mkubwa.
Huyo mama Lei anatuona anatuona mtata noma kivumbi male.
Mama Ray katuchamba sana. We. Kivumbi leo. Kula chuma hicho Mama Ray.
Sema sasa hivi ana baya, sasa hivi ana baya, sasa hivi ana baya, ila aisee ilikuwa ni jamba jamba. Yaani kuna siku moja Ray akashindwa kujizuia kwa sababu alikuwa anapiga simu, uko wapi? Wapo kazini kweli? Wakati watu wanakuja wananiambia, oh, tumemwona mwanao TikTok huko anachana na mwanaume na kupenda na kupenda pia. Sio sasa mama yule alikuwa haelewi ile ni information. Wewe baada ya kwenda kufanya kazi za ndani unaenda kuambiana na mwanaume I love you, I love you tu kwenye mitandao. Kwa hiyo wewe nasikia kabisa umeolewa huko, si ndio? Naomba mpe huyo mpuzi simu niongee naye. Muoni napewa simu.
Kinachofuata.
Mama, sikiliza, unanisikia? Unanisikia vizuri? Unanisikia? Mama nakusikia, unanisikia? Nakwambia nakusikia mama. Huyo mtoto nimebeba tumboni miezi 9. Anaenda kufanya kazi, baada ya kwenda kufanya kazi anakuja kwako wewe studio na mrubuni rubuni, mnaambiana hela vya vitu mitandaoni. Watu wanakuja wanasema mama, huo ni umaarufu. Watu wanapokuja hivyo, kesho na kesho kutwa atakuletea. Ananiletea hela wapi? Kila siku watu tu wanakuja, oh, lao tumemuona mwanao, tumemuona mwanao, lakini sioni hata fungu la nyanya wala shilingi. Bwana mama, sikiliza. Unajua hii kazi inaenda taratibu Sasa sikiliza, naomba mwambie hapo sasa hivi achukue gari daladala nyumbani, na mwezi wa pili chuo. Ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa 10. Wa 10. Wa 10 chuo, hapo mwezi wa 9 afu ndo clip zimeanza kupamba moto.
Okay.
Muone sana napata stress. Da, inakuwaje?
Unaanza kujiuliza maswali.
Alafu kiangalia sasa mashabiki muda huo, yani imefika hatua nikishuti peke yangu, wanaanza yani viewers wanapungua, afu wanaanza comment REYFAA yuko wapi? REYFAA yuko wapi?
Okay.
REYFAA yuko wapi? Na akishuti peke yake, Mgogo yuko wapi?
Wow.
Alafu kipindi hicho sasa yeye hana tambo kama sasa hivi. REYFAA sasa hivi kanizidi, ana simu kali, simu ya 700,000. Si umedangia wapi? Mimi nina simu yangu pale ya 400,000 ya uongo na kweli, umeona? Simu yake ilikuwa hawezi kushutia clip. Kwa hiyo maana kuondoka, na tulikuwa tunatumia simu moja ambayo nilipewa na Professor J na brother yake Professor J, baada ya kuimba ile nyimbo ya changia Professor J na nini, watu waka support na nini, serikali ikasupport. Kwa kama shukrani ndugu zake na nini, wakanipa zawadi ambayo nikapewa simu mpya kabisa.
Okay.
Unajua, kwa hiyo ndo tukawa tunaishutia ile simu. Imetutoa mpaka sasa hivi ipo. Nimenunua simu nyingine. So Lei mamake ni kipengele, lakini mwisho wa siku Mungu akasaidia. Baada ya clip kwenda, Lei akawa anapata tangazo, anapata 30,000, 50,000. Sasa hapo ndo maza akaanza kuona aha, kumbe siku sina habari, simu ikaita.
Kumbe kile kilikuwa kizuri.
Mgogo akajua kivumbi nini, si unajua.
Baba. Imeanza.
Safi. Sasa muendelee kufanya, Mungu awabariki sana. Mnajitahidi, naona sifa zinapamba moto. Kumbe nilijua ni klipu zote za mapenzi, kumbe zingine mnacheza kama maskini, zingine kaka na dada. Kaambia yeye mama, basi Mungu awabariki. Na nini, toka hapo sasa ndo tukaanza kupata baraka. Na baada ya Mama Lei kusema hivyo, huwezi amini, tokea siku hiyo hakunaga clip REYFAA ameshuti kwa siku ikawa chini ya watu 10,000. Hakuna. Yani hiyo ni historia mpaka leo. Ni historia. Mimi mwenyewe siku ambayo baba ananitumia message, mwanangu pamba sifa, unajua message za kiutuzima, mwanangu pamba sifa, napata sifa zako mtaani, endelea kufanya unachokifanya. Lakini mtu haoni, lakini kutokana na watu wanaongea. Si kwamba mama ananiruhusu, mama ataongea mwenyewe hata moja. Anaruhusu fanya sanaa. Nilisha mdoni niambiwa nenda kajenge. Mimi tulienda kujenga na mzee, nimevaa earphone. Ogopa sana unabeba tofali huku umevaa earphone, nakula mdundo huku nachana.
Uelewi?
Unajua mzee akasema huyu mwanangu anaelekea kuwa chizi.
Chi.
Umeona?
Jamani.
Anaelekea kuwa mtambo. Sasa huyu ili tumsaidie mapema, inabidi aende akasome nini? Ufundi chuo kabisa. Unajua, toa earphone, ujinga ujinga, usanii utakuwa wewe. Wangalie wenzako akina Kayumba anaimba huko mama. Wewe unabeba matofali. Yo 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 yo. Unajua zile kwa baba mimi baba naweza. Unaweza. Mbeba tofali hapo. Upate 15,000 kanunue boxer. Unajua mzazi mpaka umwaminishe amini una talent.
Pengele.
Ase, ni kazi, ni kazi. Lakini mwisho wa siku ikafika hatua mama akamshawishi baba, mtoto ana kipaji.
Mwache.
Tujaribu kumwacha tuone anatafuta kitu gani.
Okay.
Kweli siku ananiruhusu mimi kufanya sanaa, ndo siku hiyo nikasema jamani, naombeni niondoke nyumbani kwanza niende studio. Kwa studio nika nilipochimba ndo ya Mungu akabless, nikaanza na clip nikatoboa.
Okay.
Mungu akanibarikigi nikapata gari aina ya Sienta. Lakini binadamu kama unavyojua tuna fitina nyingi na nini na nini, maadui wengi kama ambavyo wako watu wema. Nikapigwa chini, gari yangu nikatapeliwa na nini, nikarudi maisha shida, nikasema naacha kuigiza kabisa, naingia kwenye mziki. Sasa kwenye mziki naingia vipi?
Okay.
Sina pesa, siwezi kuevent. Nikaingia studio nikarekodi kwa 100,000, nikashoot video 200,000. Inabidi nianze na clip kwa sababu mtaji wangu sina simu, acha nianze kujishoot kwa sababu nyimbo zitajaa ndani alafu siwezi kurekodi.
Hakuna chochote unachokifanya, yes.
So ndo nikaanza na clip na Mungu akanibariki, clip zikawa zinaenda hivyo, ndo tukakutana na sister, maisha yakaenda. Kwa mzazi ni ngumu kumwaminisha, lakini imefika hatua sasa hivi wazazi wametubless, kila mtu anaamini na kuna matunda kidogo anayapata kupitia sisi wenyewe.
Nyinyi wenyewe. Natamani Ray atoe kitu hapa. Ray, naomba utoe lile dukuduku ambalo linakuwa hapa. Unajua for the first time unapata nafasi ya kuingia sehemu baada ya changamoto ndefu sana kutoka kwa familia. I remember mimi wakati nataka kuanza kuwa mtangazaji, nataka kwenda chuo, ilikuwa kuna kipengele nyumbani. Wengine wanakwambia nenda kasome ualimu, wengine nenda kasome udaktari, wengine fanya hivi. Yani kila mtu anataka cha kwake. Sasa mpaka kuja kuingia huku, mpaka kuja kuanza kazi, yani Sasa hivi naona ndo kidogo wameanza kuamini. Kiupande wako, watoto wa kike sisi tunakuwa tuna changamoto kubwa sana. Ilikuwa inakukata vipi? Unasikia bi mkubwa anakwambia hakuna kufanya hiki, fanya hiki. Ilikuwa inakukata vipi ile?
Inaniumiza kwa sababu mimi muziki ndio kitu ambacho napenda, unajua. Unakuta yeye mama yani wazazi wetu wa bongo bongo bila hela anakwambia hamna kitu sijui na nini, unajua. Kwa hiyo ukienda labda umwambia mama mimi naenda kuperform sehemu fulani, ukirudi una hata kama 50,000, ukimgea hata 20,000, yani anakuwa anakubali kiaina aina, unajua. Na alivyokuwa anaenda chuo alikuwa anasikia kwamba REYFAA bado anajishuti anaimba hivi na hivi, akamwambia wewe umekuja da eh? Umekuja da? Nikamwambia hapana, akaunti zangu mimi sasa hivi zishafumuka, unaona. Alizani natumia akaunti ya Mgogo, maana zamani nilikuwa natumia akaunti ya Mgogo. Akasema sio upo da, sio nini na nini. Nikamwambia mimi sipo da, nipo Arusha, unaona. Kwa alivyokuwa sasa unasoma kweli wewe? Unasoma? Yaani mpaka mzee mwenyewe sasa hivi naye ana yani hivyo tu anaamini, lakini sio sana, ila kidogo sasa hivi mama unajua kidogo, kwa sababu mimi maisha yangu mimi nimeishi na mama, nimeishi na mzazi mmoja. Kwa kwangu mimi mama kama kidogo ameachiachia, baba kidogo asumbui.
Okay. Kuna show zile za usiku, unapata nafasi ya kwenda kushuti usiku. Ruhusa kutoka kwa bi mkubwa inakuwaje kwaje? Yaani mpaka bi mkubwa anakuruhusu, nenda. Na kipindi hicho bado hujaanza kumpa hizo 20,000, 50,000.
Hasa kipindi hicho muulize huyu.
Ilikuwaje kwaje?
Kuna hizo party zilizokuwa zinatokea, manake unajua sisi hapa si tukishaonekana katika platform hata moja TikTok tuseme, unajua mtu anakuwa anawisha REYFAA nataka uje kwenye birthday yangu, unaona. Hasa vile ukianza kumwambia mimi nyumbani hivi na hivi siruhusu kutoka usiku, anaanza kusema dogo kumbe miayusho huyo eh. Anakuona mjanja mjanja tu anili huko kwenye mitandao, lakini miayusho sijui nini na nini.
Okay.
Mama alikuwa anakaza, lakini sasa hivi yani moyo wake umefunguka, sasa hivi naenda kwenye show za usiku. Manake mimi uwezo ukaniambia nikapiga show kanisani au msikitini.
Yep.
Unaona? Sehemu zangu za kupata fan base ni kwenye maklabu, viwanja, ni yani niwe na mtu niwe mtu wa kutembelea, yani ma studio nini, viwanja nini, kule uwezi kujua Mwenyezi Mungu akupangia nini, unakutana na boss tajiri nini, anakusponsor.
Okay. Sawa sawa. Mitandao na kujulikana kumekukutengezea kitu gani sasa hivi?
Heshima.
Okay.
Unajua tena huku bongo kwetu huko ushaonekana katika na media moja tu, ashakuona katika level fulani hivi, unajua kuna kaheshima fulani hivi unakipata. Zamani watu ambao walikuwa hawaniongeleshi vizuri wananipita, sasa hivi wakiniona REYFAA nini nini, vitu kama hivyo.
Kipi ambacho unakiona kimebadilika kabisa kwenye maisha yako na unasema hiki bwana kitazidi kunipeleka sehemu fulani?
Marafiki. Yani kuna marafiki fulani hivi wa design fulani hivi, yani mimi ni Mswahili lakini kuna wale Waswahili wenyewe unajua wale kidogo nimewapunguza sasa hivi. Yani nikitoka hapa, nikitoka nyumbani nipo kwa Mgogo studio, kwa marafiki zangu wale wa muhimu nini hivyo.
Okay. Sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi kwa kumalizia bwana, na neno moja la kuambia mashabiki zako kuhusu mabadiliko yenu kutoka kwenye upenzi, mahusiano mpaka sasa hivi kufika kwa kaka na dada. Nianze na Ray alafu nakuja na Mgogo.
Sisi kwanza nitangulize radhi kwa mashabiki ambao walikuwa wanatufuatilia na wakaamini ile beef ni la ukweli. Unaona eh? Lile bifu sio la ukweli. Tulikuwa tunatengeneza kitu fulani hivi 80 mashabiki zetu. Pia naomba mtufuatilie, pia kuna vitu vizuri hapo mbele vinakuja. Sasa hivi tushakuwa kaka na dada, hatuchana tena, mtufuatilie mashabiki zetu. Hivyo.
Labda mimi nina swali.
Upande wako?
Yeah. Kwa upande wangu mimi, kwanza kabisa naombe thamani mashabiki zetu, pia niwaombe radhi kwa sababu ya issue ambayo tulikuwa tunaifanya, lakini yote na yote ni nia ni kuonyesha talenti zetu, kuonyesha uwezo ambao tunao. Kwa hiyo kama kuonyesha tayari tushaonyesha kwamba tuna kitu fulani. Kwa hiyo kwanza tu kabisa tunahitaji support. So kwa mashabiki tu, kwa wale watu ambao wawekezaji kama wataona hii interview, tunahitaji support, tunahitaji nguvu ili tuweze kufika mbali zaidi.
Okay.
Na ndio maana watu wengi wanasema mbona mnachana vizuri, mbona clip zenu zinaenda, lakini mbona hatuoni nyimbo, mbona hatuoni video? Ni kwa sababu hatuna uwezo. Umeona? Sio kwamba sisi hatupendi kurekodi, sio kwamba sisi hatupendi kushoot video. Vyote tunapenda. Tuishi kama wasanii wengine. Umeona? Lakini hatuna uwezo. Kwa hiyo tunahitaji uwezo kwa watu ambao wametutangulia au Kwa watu ambao wana uwezo wa kutuwekeza kwenye pesa.
Okay.
Kwa hiyo mashabiki zetu mtusamee kwa issue ambayo tumefanya. Hatukufanya kwa ubaya. Tulifanya kwa ajili ya kuonyesha talent, kwa sababu ukifanya vitu kama hivyo vinaenda viral. Na ili kwenda viral ina maana kama tayari vikishaenda viral watu wanaona kwamba tuna talent. Kwa hiyo watusamee kwa hilo. Pia mimi huyu ni mdogo wangu, ni dada yangu. Kwa hata sio kwamba ndo mwisho wa kuchanana. Tukichanana basi mjue ni kazi. Sawa? Sio kwamba ni serious kwamba tumechana, pana, tunachanana kwa sababu kazi.
Okay.
Nyinyi mna enjoy na sisi tunakuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo msije mkafikia vibaya. Ni hivyo, tunawapenda sana, ila kikubwa tunahitaji support kwa sababu maisha yetu bado ni ya chini, hali yetu ya chini. Nafikaga sometimes, sikufichi. Nafikaga sometimes labda tunahitaji tufanye kazi labda clip kwa wiki labda 14. Sasa huyu aweze akaenda nenda rudi nyumbani, nenda rudi, nenda rudi nyumbani. Kwa hiyo nakuta mimi niko na mama mtu geto chumba kimoja, naye mwenyewe anakuja anapoa kocha na waacha mule, mimi naenda kutafuta kulala kwa washikaji. Yote ni kwa nini? Tunahitaji kufika mahali fulani. Kwa hiyo unakuta maisha duni huko yanatuchanganya, shida, mara umeumwa, mara ufanyaje, umeumwa, matatizo kibao, lakini hatukati tamaa kwa sababu tunaamini tuna kipaji na tunaamini tunaweza. Watupe tu nafasi, wakitupa nafasi haya tuliyofanya ni madogo. Tuna mengi zaidi na tuna uwezo wa kufanya zaidi. Kama kwa siku tunaweza tukaandika clip 4 na clip zote ukaona kali na clip moja ina verse ya nyimbo nzima. Ina maana nina uwezo wa kurekodi nyimbo hata 100 kwa wiki na zote zikawa kali kwa sababu sinaga clip mbovu.
Okay.
Huyo hana clip mbovu. Kwa hiyo tunahitaji support, hicho ndo kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Na tutegemee ngoma pamoja kati yako na REYFAA.
Yeah, tegemea ngoma pamoja. Pia ngoma zipo ambazo tumefanya pamoja, lakini unajua sasa hivi muziki wa sasa hivi ni kioo. Ukiachia audio sawa watu watasikiliza, lakini wanahitaji kuona aliyeimba ni nani. Umeona? Ya, kwa ngoma zipo, pia waendelee kutusupport. Kama kuna watu wana mastudio wanahitaji kufanya kazi na sisi watuite. Kama kuna watu wana media wanahitaji kutusupport, labda sijui ni media zingine ambazo za TV na nini, watuite. Hiyo ndio support ambayo tunahitaji, kwa sababu ili tufike ni lazima kipaji kionekane.
Okay. Bwana, mimi naitwa Leina, nilikuwa na REYFAA pamoja na Mgogo Classic, na kikubwa ambacho
Subiri cha kumalizia.
Ana cha kumalizia.
Na cha kumalizia guys. Nimuombe kwanza samahani blaza wangu Mgogo.
Okay.
Kwanza alivyonichora tattoo mimi nilimdisappoint. Nilimwambia kwanza tattoo yangu aifute, sijui nini na nini na nini. Lakini mimi sijawahi kuchora tattoo kwenye mwili wa amani, hakuna mtu yoyote alionichora tattoo kupitia jina langu yani, sijui mmenielewa hapo. Mgogo kanichora na akakubali maumivu aliyopata kwa sababu ya jina langu. Nashukuru Mgogo brother wangu, nakupenda sana. Mwenyezi Mungu atuweke, adumishe upendo wetu. Nashukuru sana kwa sababu hicho kitu ulichokifanya ni kikubwa sana. Sina hela tu, ningekubariki hata range.
Okay.
Sina.
Sasa wana wanataka kupeana marenji.
Eyo, mambo vipi jamani, naitwa Mgogo Classic, jina langu halisi naitwa Kelvin na niko hapa na REYFAA, lakini pia na surprise kwa ndugu zangu. Kwa mara ya kwanza kabisa ningependa mumfahamu mama yangu mzazi, pia wasalimie. Huyu ni mama yangu mzazi kabisa ambaye amenipa baraka mpaka hapa mnaniona nipo napambana na dada yangu. Tumefika mahali hapa ambapo tumefika, japo safari bado ni ndefu, lakini tunaamini kupitia baraka za wazazi wetu tutaendelea kufika mbali zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mama awasalimie kidogo, pia muweze kumfahamu mama yangu. Yeah.
Mimi naitwa Mama Kevi, natokea Dodoma, sehemu za Mpwapwa. Nimekuja huku Dar es Salaam. Nimekuja na muda kama mwaka 2000 niko hapa. Na hapa nikaja nimekaa kaa, niko na kina Kevi wangu wadogo.
Kwa Kevi kazaliwa Dodoma moja kwa moja.
Hapa ya Dodoma moja kwa moja nimekuja nao wadogo mpaka shule wameanzia hapa hapa Bonyokwa.
Okay.
Kasoma Bonyokwa mpaka kamaliza Bonyokwa. Niko nao hapa, kaanza kujifundisha ufundi wa nani wa ujenzi na baba yao. Kaa anabeba tofali, lakini Kevi akawa anaonekanika ni kuimba imba tu, hata kama akibeba tofali yeye ni kuimba imba, hata ukimwambia nenda jikoni kapike, yeye ni usanii tu.
Kevi anapika.
Alikuwa anapika.
Jamani, nataka niwaambie kitu kimoja. Hivi huyu Kevi ambaye tunamzungumzia hapa ndio Mgogo Classic. Yaani Kelvin ndio jina lake ambalo kapelewa nyumbani ama kapewa nyumbani. Na hili Mgogo Classic ni jina ambalo kalichukua kutokana na sehemu ambayo ilitokea, lakini pia kabila ambalo yeye ndio kabila lake. Kwa kaamua kutumia kabila lake kuwa jina lake la mitandaoni, lakini pia ni jina lake la usanii. Mama Kelvin ni mtoto wako ngapi? Ama Mgogo ni mtoto wako watatu?
Watatu.
Katika list ya watoto wangapi?
Katika lisi ya watoto watano.
Kuna wadogo zake wawili. Okay, mama, nakumbuka nilipiga story kidogo na Mgogo. Akaniambia kuna kazi ambazo yeye alishawahi kuzifanya. Wewe kama mzazi na Mgogo unamfahamu, kwenye listi ya kazi ambazo unajua Mgogo alishawahi kuzifanya ni kazi gani labda?
Kuna kazi tulikuwaga na kilabu huku juu, tulikifungua kilabu. Kevin nikaa nafanya mimi na Kevi.
Okay.
Kevi ndo alikuwaga akaunta wangu. Ndo alikuwa akaunta wangu, ndo DJ wangu. Tulifanya kazi ile kama mwaka na nusu.
Okay.
Tukawa tumeshachoka, tukawa tumeachia hapo. Ndo Kevi akaendelea tena na usanii wake.
Okay. Okay. Kazi ya kuuza pombe.
Tulikuwa tunauza pombe.
Mgogo akapitia vingi, ndio maana anasema yeye ni mtoto wa kimaskini jamani. Kwa hiyo sasa hivi matunda unayala, sio kama mwanzo.
Sio kama mwanzo.
Okay. Ni kitu gani ambacho unamshauri mtoto wako ama kijana wako?
Mimi namshauri tu aendelee vizuri. Namshauri tu aendelee vizuri.
Okay.
Aache kumangamanga, aendelee tu na huo, kama kaamua ni mziki, basi aendelee na huo huo.
Okay. Sawa sawa. Neno moja kwa wazazi ambao huwa hawaamini vijana kwenye swala zima la kujiingiza kwenye mziki. Maana kuna baadhi ya wazazi hawajiamini kusema mtoto wangu anaweza akafanya hiki, hebu nimwache. Neno moja kwa hao wazazi.
Kwa sababu si alishaonyesha kwamba huyu ni muimbaji. Yaani kwenye swala lingine kasema Kevi uimbaji hutoweza, arudi, mimi sasa hivi matofali sishiki. Mimi sasa hivi na bezi kwenye uimbaji tu. Basi na sisi tukaa tumeshamwachia, acha basi aliko bezi anakotaka tumwachie huko huko.
Okay.
Basi ndo tukaa tumemwacha hivyo.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa tunapiga story na mama mzazi wa Mgogo Classic, kama unaweza kumuita Mama Kelvin, na kikubwa ambacho tulikuwa tunaongea naye ni kuhusiana na swala zima la kumjua Mgogo Classic, ama tunaweza tukamuita Kelvin kwa jina lake hasa. Mimi naitwa Lane na nilikuwa na mama Mgogo Classic. Thanks for your time.